Jamani, ndemu yenu nene ndi Mwamgolole Mfinyuka. Kumbe tuko kwenye taarifa. Sasa nataka kuwaambia, mimi naitwa Mgolole Mfinyonge. Mimi natokea pande za huko nyanda za juu kusini, huko wanakotengenezaga ulanzi. Sasa ndio nikakutana na Mauchele kwa hiki kipindi ambacho wenyewe wanasema kinataka kuleta maarifa, maana jamii yenyewe sasa hivi inaporomoka tu, yaani yenyewe inaporomokaga tu. Sasa tunakuletea kipindi la maarifa. Ni mimi na ndemu ya sio ndemu yangu, nani huyu wanamuita Mauchele, kavaa makofia mekundu. Ndio sasa tutawaunganisha ili tuweze kuwaletea taarifa hizi za habari za maarifa ya jamii.
Naitwa Mauchele sasa. Mimi nimetoka Iponeka kuja mjini kukandamiza manyuzi sasa. Habari za kukuletea ni za maarifa ili akili yako iweze kukaa sawa sasa. Nitakuwa nikikuletea manyuzi ili uweze kutajirika na uweze kuishi na watu vizuri kwenye majamii sasa. Maana akili nyingi zimekuwa ni mbovu. Nitakuwa nikikusogezea sasa maarifa mengi na kukandamizia sasa ili uweze kuishi vizuri. Tutakuwa kwenye dawati hili la maarifa. Dawati la maarifa uweze kunyolewa vizuri ili uweze kupata maarifa. Maana mjini ni shule. Kauli mbiu inasema lazima unyolewe wakati wa kukandamiza ili uweze kuwa na maarifa mazuri, maarifa juu ya maarifa. Ubuchele Mauchele hapa kukandamiza. Kwani we Mnyalu, mataarifa au maarifa ni nini sasa? Haya maarifa tunayoyasema kwenu wanamaanisha nini? Maana wanasema akili ni nywele, lakini kila mtu ana zake sasa. Huko nyie mnasemaje? Maana wengine wana kipilipili, wengine wana marasita. Ina maana akili ni nywele kweli na sio maarifa kwa kichwa. Na kama maarifa ni ya kichwani, we Mnyalu, kama ya kichwani tutawawekeaje hawa? Tutawanywesha kama uji au wale mauchele tuna na mamichembe wenyewe ndio wananchi waweze kupata akili, tuwaambie. Lakini tutajua namna ya kupaka sasa na kukandamiza kwenye maubongo yao ili akili zao ziwakae sawa sasa. Maarifa dawati linakuja.
Be, temu yako sasa sindi uselinda, unaongea malugha gani? Sasa na sielewi, lakini be masomo haya tutakapokuwa tukiwapa hawa wenzetu ili waweze kufanikiwa kimaisha, mimi nakuhakikishia wewe Mauchele, hizi taarifa sitawafikia na sitakuwa ni taarifa nofu sana, na taarifa nzuri sana, maana nofu yani mwenzako napenda kuongeaga chakula nyumbani be, yani nakipenda kweli kweli sasa, lakini itakapofika wenzetu kuwapa maarifa maufafanuzi, yani wataelewa kabisa. Usiweke na wasiwasi kabisa juu ya mataarifa na hili kipindi cha maarifa, dawati la maarifa be watapa.
Na kandamizaga litaarifa la kwanza sasa, limaarifa la kwanza sasa. Watu wapunguzage kuwalaumu watu waliochora matatu wakati wao wenyewe wamekandamiza viwembe vya waganga wa vijijini mwao, hatuvioni tu. Lakini Monyalu, mtu akionekana amegonga tatu anaonekana ni muhuni, anaonekana ni mtu asiyefaa, wakati ni upenzi tu. Sasa hii una hukumu wenzako wakati umegongwa viwembe mpaka kwenye sitting operators. Sasa kwa nini ulaumu wenzako kwa yasiyoonekana? Kumbe na wewe una mambo yako yamejificha. Msilaumu wengine, angalia ya kwako ndipo ulaumu ya wengine, kutandikwa viwembe na mganga wako kijijini huko.
Mwenzenu sijawahi kuona lisukuma yaani lenye maarifa na akili kama wewe. Watu wengi sana wanakaaga mjini kuangalia taarifa tu za watu, wakati wao yanawasinda yako moyoni mwao. Sasa wewe ni Msukuma mwenye akili kuangalia kwamba watu wamegongwa tatu zinaonekana, kumbe wao wanasemaga ni wachawi, wametandikwa viwembe mpaka sehemu hata ya kukalia ambayo hata sisi hatuioni. Watu hawa wanawasema wenzao, sema wenzao, lakini kumbe kuna mambo yamejificha. Unapotaka kujua tatizo la mtu, angalia maarifa yanakwambiaje. Sio umetandikwa viwembe na mganga wenu wa kijijini, unaanza kuona tatu za watu za urembo. Wao na wewe nani mchawi? Mchawi mkubwa wewe.
Tumeshagongaga mataarifa na watu wameshayasikia na maarifa kukandamiza tayari makichwani mwao. Sasa maumati yote yametusikiliza, tumekandamiza kwa utangulizi tu, ambao sasa liutangulizi la leo ilikuwa tu ni kuonyesha kwamba likipindi tayari la maarifa tumelikandamiza limeanza sasa. Kwa hivyo sasa tuonane kesho au kesho kutwa au ntondo, ili tuweze kukandamizaga zingine, ili tuweze kupata jamii yetu ikiwa ntondo. Tunasema kwamba kukandamiza habari za maarifa, tunasema kwanza acha unyolewe kwanza, ndipo akili ikukae vizuri. Kesho tutanyoa vizuri, maana likipindi sasa litakuwa likianza rasmi. Au unasemaje huko Mnyaru bewe? Washamba wala ni wuu.
Yaani wewe wewe Msukuma, shukulani, yani shukulani, yani nasema shukulani, shukulani. Kipindi hiki kinapoisha ndipo mwanzo wa kipindi lingine. Kwa kuwa leo ilikuwa ni ufunguzi, sasa kesho tutaanza kutoa mambo moto moto tu. Tandika, tandika, tandua, tandika, tandua. Yaani ni kama kale kanyama kabisa kakule ambako hamkapendi uliko kasema kawuwuwu. Watu wataenjoy, watapata sasa taarifa zenyewe za ndani huko zilizochimbuliwa kabisa. Tunashukuru kwa kutusikiliza, lakini kesho tutakuja sasa upya. Ila makofia uliovaa mwenzangu na kumechisha ushamba ushamba tu wa huko.
Abagosha na bankime mwagugu hamujamboko. Sasa likipindi limeanza la darasa la uhuru la maarifa, na tunakandamiza na tunagonga kisitaa sasa. Habari kwenye jambo lolote maishani, dawati linakwambia ufanye kwa ubora, yaani ni excellence. Ukifanya kitu kwa ubora, yaani lile excellence, hata kama ni biashara iwe ni nini, utaona tu watu wanakuja wanakufuata. Lakini ukifanya tu haraka haraka, sampu sampu, uweze kupata wateja au uweze kufanya kitu chochote vizuri, utaona kama umerogwa, kumbe kichwa chako ndio kimerogwa. Na kitu chochote kinahitaji mwendelezo, sio leo nyanya, kesho vitunguu, kesho kutwa umepata biashara nyingine tena. Ndio kama nilivyosema sasa kwamba ubora unaendelea pia na kufanya kitu kimoja. Leo unauza nyanya, kesho unaacha kuuza nyanya. Ukisikia mtu amepiga hela kwenye mbeti, unaacha biashara. Ukisikia watu wamepiga hela kwenye limpunga tunaolima huku Iponeka, na wewe tena unaenda kwenye mpunga. Unamzungusha Mungu, hata ubora hauna, hata riziki anashindwa akupatie wapi. Ukisikia kuna kilimo cha nyanya Iponeka, unakuja. Nyanya zikikata, ukisikia kuna sehemu tena na mazao yanatoka, unaacha, unaenda unafanya. Unaacha tena hiyo biashara, tena unaenda kufanya biashara nyingi. Zingatia ubora kwenye kitu kimoja ili uweze kutoka kimaisha. Utakuwa unazunguka kila siku ukizani mchawi, kumbe unajiroga mwenyewe.
Sasa hapo Msukuma umeongea vema sana. Utakuta watu wengine anatoka anaenda ku sokoni huko masokoni, anaenda kununua nyanya. Akifika anaanza kuona vitu vingine, anaanza kununua, mara lete ubuyu, mara lete sijui nini, mara kanga. Hii kanga nilikuwa naipenda hii, ananunua hata bajeti yenyewe hakuweka, lakini ananunua tu mavitu mavitu tu ili mradi tu anunue. Hiyo nayo inazingatia ubora, utaona hela yako bei haifanyi nini? Hela haikai. Kumbe unajiloga wewe mwenyewe, unanunua mavitu ambayo hata ukwenda kupanga. Ukisikia mwenzako kanunua kijola, na wewe unataka ushindane na yaani leo hata kasauti be Msukuma sijala kanyama kaumbwa kasauti hakatoki vizuri. Huo ndio ubora tunaozungumzia, sio mnakurupuka tu. Ndio kama nilivyosema sasa, hata ukiwa hupangilii mambo yako ya pesa, kila kitu unanunua, vitu vyote unataka we ununue, huo nao ni ubora kwenye maisha yako. Hivyo we ndugu msikilizaji unayotusikiliza katika somo hili leo la ubora, zingatia kufanya mambo kwa ubora, panga vitu vyako kwa ubora, utaona maisha yanaenda tu, maisha yaende tu, maisha yataenda tu, yatakuwa mazuri. Sasa sio una panga panga mambo yako ovyo ovyo, halafu unataka ufanikiwe. Ina maana hata kama ukiamka asubuhi na kurupuka kama sungula hautandiki, ina maana nao ni ubora, siku yako itakuwa ni mbaya. Usiwe mtu wa kukurupuka kurupuka tu, tandika hata kitanda vizuri kabla hujaamka, na ndipo mawazo siku yatakuwa bora. Na ndio maana sasa tukaleta hili dawati la maarifa ili mupate maarifa.
Sasa Mnyalu, ngoja nicheze kidogo. Yaani sasa ngoja niimbe. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kukandamiza maisha na walimwengu. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi na watu vizuri. Yaani hapa kwenye ubora tena ulipoongea Mnyalu umeongea wenyewe. Asubuhi ndo inauweka siku yako yote itakuwaje. Ukianza vibaya asubuhi utakuwa mbaya. Kwa hiyo asubuhi mkumbukage na kupiga mswaki, mtandike vizuri, ndipo na mawazo na mambo yako yatafanikiwa. Ukiamka tu umejigoloweka goloweka tu, yaani siku itakuwa mbaya na utakuwa na ubora na mafanikio maishani mwako. Afu ongeza na hili mwanawani, nisikilize. Yaani iko hivi, mwisho mimi napenda kusema kwamba kutapambazuka, tutajaribu tena. Kwa hiyo kama ulifeli kwenye ubora kutokana na masomo haya tuliyoyatoa kwenye hili kipindi la maarifa, hebu anza tena, jiambie kutapambazuka, tutajaribu tena. Na ndiyo maana tumeamua kukaa jua linapoenda kuzama, mtuone, mjue kwamba tumezika ya zamani. Kila ukiamka jiambie kutapambazuka, tutajaribu tena, na ubora utauweka tena. Maana baada ya kupata lisomo la leo uweke ubora uwe vizuri kabisa. Mnyalu, funga likipindi sasa tuendage, maana majua yanaenda kuzama huko, tusije tukaliwa na afisi huko.
Nye twidinda, yaani ni kwa mamlaka niliyopewa na Lingosha ndidinda, yani kabisa nafunga likipindi. Leo nadhani tumeelewana, tumeongea ubora na kuto kuhamahama kwenye mambo unayoyafanya. Utajichelewesha alafu utasema watu wanakuloga, kumbe unajiloga mwenyewe. Kwa ile kipindi tumeelewana, nalifunga na makufuli kama hivi mliposema tulifunge, na mimi nasema kutapambazuka, tunajaribu tena. Kutokana na likipindi hili, sika ya samani, anza kushika haya tuliyokuambiaga leo ndo ufanye. Kwa herini, leo tulikuwa juu ya vidunda, tutarudi tushuke sasa, maana fisi na usafiri wasije wakaja wakatula, na usafiri hatuna.
Bye bye, tuonane kesho. Nye. Yaani leo nilijua kabisa sifai miwani, sifai chochote, nilijua limsukuma litaniiga. Sasa mimi leo nimepiga kisingasinga, halafu na nimepiga liputula, halafu na nimepiga na mandopa kwa chini. Umsukuma umetisha kama mdaktari. Ndio maana niliacha miwani yangu nyumbani. Leo nimetandika likitambala singasinga, lakini kisibao changu na tai siachi. Huko leo tuna salamu ya tofauti kabisa huko jamani. Nyela, hamjambo? Salamu kwa wewe ambaye unajua kabisa hauna mishe, lakini unaamka kwa watu unaambia we ni kiongozi. Huko hapo unajijua. Salamu nyingine sasa. Kama sijala kaumbwa na changaji. Salamu nyingine sasa, unawaitaga watu wakuu na viongozi kwa sababu upate bia. Salamu nyingine inaenda kwa watu ambao wanasema wewe damu yangu, lakini ikitokea wakati wa kuchangia damu, we una group O, yeye B, lakini unasikia yani wewe huna baya, wewe damu yangu, wewe ndio kila kitu, we ndiye mai wangu. Salamu ziwafikie hapo mlipo. Salamu zingine ziwafikie nyinyi mnayekaa masaluni na kusema taarifa za watu, wakati hata wewe mwenyewe una maisha mabovu. Wenzako wameenda kusuka, baada ya kutandika biashara mnaanza kuzungumzia watu. Salamu ziwafikie hapo hapo saluni mlipo, kabla hili likipindi halijaanza. Salamu zingine ni wale wanasema viongozi, viongozi, kila kitu kiongozi, kiongozi, ili ujikombeleze. Salamu sikufikie na we hapo hapo ulipo, ili ukome. Salamu zingine siende kwa hawa watu. Umeitwa siku ya kwanza na mtu wako ili uende ukatambulishane, wewe unabeba kundi la marafiki ili uende mkamalize hela za huyo jamaa. Ha! Unaitwa wewe, unaita marafiki zako wa kike nao wanakuwa kama wakalimani. He? Mwende mkamuite Shemdali. Hapo ulipo na wewe salamu sikufikie. Sikufikie kabisa hapo hapo. He, ili ujue kwamba unapoitwa private uende peke yako. Sasa unataka mkombage hela za mwenzenu wakati hana, anakuita wewe. Pengine ungeolewa ila kihelehele chako tu kwenda kuwaita marafiki ili mnywe bia, ndio unaona ufahari. Salamu sikufikie hapo hapo. Kama uko kwenye daladala, uko kwenye pikipiki au bajaji au mtaani, ndo wale wanaofaga tu viatu fulani hivi, hatujala kidogo, sijala. Haya sasa, ngoja nikuachie na wewe Msukuma ukandamize. Leo nina kikohozi. Halafu leo tumekuja kwenye machimbo huku, ni kama andeni, naona kama kuna mapopo. Nikuachie na wewe Msukuma ukandamize mataarifa, halafu usalimie na watu tuone na wewe umebeba package gani. Umebeba ikombo au umebeba wiki au siku? Maana vifurushi vyote hivi vinachanganya. Mi nimekandamiza masalamu, nafikiri huko dozi sasa imefika. Kabla ya kipindi kabisa nikupe na wewe, maana leo muhositi ni mimi, ili uweze ukandamize mataarifa hapa ya habari ili watu waweze kusikia. Lakini anza kwanza na dozi ya salamu, iwekage iwe kombo sasa dozi, ili iweze kuingia mugati ndani.
Mimi ni Michael Waiponeka, au unaweza sasa kuniita Mauchele. Nimekusoma sana leo Munyalu, umegonga vitu vya tofauti, lakini umevaa na likilemba kabisa. Sasa likilemba hilo linakupeleka wapi? Lakini anyway, leo mimi ndiyo mudokita, maana nimegonga pamba zangu kama unavyojua sisi akina Ngosha pamba zetu ni kumechisha. Asante. Salamu zinaanza kwa wale wanaopenda kula vya wenzao ila hawapendi kulipa bili. Wao kila siku ni vitonga tu, wao kila siku ni hawana, ila ukileta cha kwako wanakula, lakini wao mubili hawapendi kulipa.
Wanataka kukandamizaga vinono vya wenzao tu. Ndio hiyo, na hawa wanapenda sana kukaa na wewe. Utasikia kiongozi kiongozi nyingi, lakini baada ya hapo ameshamaliza. Lisalamu lingine ndugu yangu, sijui nilitaka kusema nini, lakini lisalamu lingine ni kwa hawa wafuatao. Unajua kabisa wewe upo, lakini bajeti yako haitoshi, ila unapenda matumizi makubwa ya kujimwambafai, alafu unaishia tu kufanya vitu ambavyo sio vya msingi. Sasa lisalamu hili likufikie, ubadilike, uanze kufanya mambo kulingana na uwezo wako. Usipende mambo makubwa. Kumbuka wanaume kuna gesiti na wanawake. Kama wewe hauna uwezo na kazi yako na kipato, utatumika mpaka uanze sasa kufanya mambo ya ajabu. Ndio nasema sasa utatumika uanze kufanya vitu vya ajabu. Kama hauna uwezo wa kutoshi, isha kulingana na kipato chako. Kama hauwezi, kipato kidogo, uje Iponeka nikupe mashamba ya nyanya uweze kulima. Na salamu zingine sasa sina kuendea kwa wewe ambaye wewe ni mfifu kwenda ofisini. Ukienda ofisini maneno mengi, hutimizi majukumu uliyoyafanya, kazi kupiga tu umbea kwamba kuna huyu kafanya hivi, kafanya hivi, ujipendekeze kwa mubosi ili uonekane wewe unafaa. Kumbuka kuna siku sitakuja, halafu utaweza kuaibika. Ni lazima tuwe makini. Sehemu ya kazi ni ya kazi, kandamiza kazi, sio kusema sema tu maneno ya wenzako ili upendwe na mubosi, uonekane wewe ndio kila kitu. Meza ya mafanikio na kukumbusha huaga inageuka. Salamu zingine zikufikie wewe Anopheles mbu jike ambaye unabeba taarifa na kwenda kusambaza kwa watu. Wewe kazi yako ni hiyo tu. Una lidigrii, umesoma, uko vizuri, uwe mwanaume au mwanamke, una muonekano mzuri, lakini tabia yako ni kubeba virusi vya taarifa. Leo huku huyo kasema hivi, leo ndumila kuwili, leo uko hapa, kesho uko hapa. Una mafaili ya watu unayajua, wakati maisha yako mwenyewe mabovu. Sasa mafaili yanakusaidia nini haya mafaili? Haya, hata na message inaingia sasa, tata tata. Mafaili ya watu yanakusaidia. Badilika, kaa ukijua cha mtu kinakusaidia nini. Basi leo salamu zangu, maana naona saa uchungu sana. Ngoja siishie tu hapo. Dawa imewaingia mnyaro. Tuendelee.
Litaarifa la leo au somo au liarifa la leo linazungumzia samana. Unapopata samana sehemu yoyote, iwe kwenye liofisi, iwe sehemu yoyote kuongoza watu, usijisahau. Hiyo nafasi itumie kwa kusaidia watu na kutumikia watu. Kumbuka kuna kesho. Sasa wengine mkipata sehemu, ndio sasa machafuko, ndio kutumia kama msumeno sasa kutandika watu, ndio sasa hata kwenye jamii unaweza ukaona kama watu ni panzi. Na kukumbusha, meza ya mafanikio inaweza ikaanguka muda wowote na ukawa tu hata kama simbilisi. Ishi na watu vizuri. Nafasi umepewa ili uweze kuwatumikia watu na si kunyanyasa watu. Yaani wewe kwa sababu tu umepata hiyo unataka tu kabisa watu wakujue, watembelee kucha, ndiyo furaha yako. Sasa hii tabia sio nzuri. Kama wewe ni mjamii huko hapa unasikia haya maneno, unatakiwa ubadilike. Mbosi unatakiwa uwe ni kiongozi. Unatakiwa ujue kwamba watu wanatakiwa wakue kupitia mgongo wako, wapate ile amani, watu wakue. Maana likiongozi ni lazima uhakikishe na watu wengine wanakuwa kwenye hilo li program, anakuwa na yeye anapanda vyeo, sio kukandamiza tu watu ili wewe uonekane. Tabia hiyo ya uongozi haifai, iache.
Sio kila muda tu wewe ndio unataka uonekane hivi, mubosi kukandamiza. Huwezi kuendelea popote. Halafu kuna kesho watakuja kukusidi hao hao na ukawa wewe uko chini yao. Wao ndio mabosi. Badilika.
Mgolole kwa haya unayokamilisha haya leo, unacheza mimi leo. Lakini angalia, unaweza leo usitoke ukakamatwa hapo nje. Maana unagusa taarifa za watu baba. Wewe huogopi. Unagusa maarifa ya watu, umewatoboa nyongo kabisa sasa. Sasa si utasababisha maafa ndugu yangu. Unaongea mambo mazito, lakini ndio tulisema hili dawati la maarifa, ngoja tukandamize ili watu waweze kubadilika. Sio kila siku wanakuwa wale wale. Ni mijitu inakuwa minyanyasa. Halafu mingine unakuta limbukeni tu limetoka huko, baada liishi na watu wengine vizuri, yeye anataka kujiona mwamba tu. Sasa kwa nini usiheshimu watu hapo pa ofisi, ukaona kila mmoja umpe nafasi yake ili muweze kukamilisha lilengo? Kwa kweli leo unakandamiza taarifa za maana sana ambao watu hawapendi kushukuru. Watapenda tu na lazima wabadilike. Dhamana huwaga inaondoka muda wowote. Yaani unaweza leo ukaamka masikini, kesho tunakukumbusha ukawa tajiri. Unaweza leo ukapewa li dhamana la li ofisi, alafu kesho ukanyang'anywa pia. Halafu unaweza ukalala masikini au ukalala tajiri, maisha yakabadilika. Tunajifunza kwenye jamii. Unapokuwa jamii umepata linafasi, kumbuka kuna kesho, mambo yatabadilika. Wewe sio unyanyue mabega kwa watu, unajiona wewe ndio kila kitu. Wewe sio kila kitu, ila Mungu ndio kila kitu. Anaweza akakupa na anaweza akakunyang'anya hilo linafasi. Kwa hiyo hakikisha unaishi na watu vizuri, saidia watu kwenye linafasi, sio ukandamize. Hujaleta kukandamiza. Fanya muda huo uliopo, fanya watu watoboe, ili li muda ambalo uko hapo watu watasema jamani, tunatoboa, tunatoboa kwa ajili ya hili lililopewa zamana, libosi kubwa. Sasa unakuwa bosi mkubwa alafu unakuwa mkuda mkuda tu, ukandamiza kandamiza tu watu, watu wasitoboe kwenye maisha. Yaani wewe ndio kila kitu. Sasa wenzako watembelee kucha, wewe utembelee kila kitu. Na ndio maana utaona sasa hata mambo yako hayafanikiwi. Upo upo tu, mambo yako hayafanikiwi. Kwa hivyo wewe mubosi, wewe uliyepewa lizamana, hata kama sio, hata kama ni supervisor la kitu chochote kile, hakikisha unatumika ili watu wakawe baraka na waweze kutoboa kwenye jamii. Ha, jamani, leo hizi taarifa enough, na mimi nimeongea kama Mnyalu. Mnyalu, karibu sasa kufunga kipindi. Nye, bye bye.
Be, thank you wewe Waiponeka. Thank you, thank you. Nafikiri sasa kuanzia salamu na mtiririko wa leo, mada imekuwa nzuri nzuri. Na sasa tunapatikana, message inaingia tena. Tunapatikana sasa kwenye kipindi letu hili la maarifa au dawati la maarifa. Humu humu mu YouTube utaandika tu katuni za Kiswahili, halafu utaangalia kuanzia sehemu ya kwanza. Gongaga malaiki, halafu subscribe ili watu wote waweze kupata taarifa, na uwaambie kuna mavipindi tofauti yanaendelea kwenye hili channel la katuni za Kiswahili. Asante nyie, asante. Kesho nitakuja nimefama miwani. Huu jamaa leo tumegonga vitu vizuri. Wow. Next week, bye.
Habari za shikamo kwa sisi tunaoishi huku, tuliokimbia kutoka Shinyanga tunaishi Iponeka. Habari za shikamo watu wa Lupilo. Habari za shikamo watu wa huko juu ambako huko karibia kuna limbuga, lakini nako huku huku bonde la mchele. Ninapenda kuwasalimia mnaopendaga kupiga mchopeko pamoja na kitoga. Shikamo. Tena naweza nikasema tena shikamo.
Mioyo yenu inasalimiwa kutoka hapa na hili limwanangosha mauchele, habari ya kukandamizaga uchele. Mnasemaje huko? Sijui mamlamu yapo huko au hamna. Olo iniolo, karibuni katika likipindi la leo. Ni ufunguzi na tunatoa salamu ya huku, ni shikamo tu, shikamo mpaka unashtuliwa.
Kumbe wewe sasa umu kuna maiki we Ngosha, na umevaa kama uko unasoma taarifa ya habari, unasikiliza mziki na huku kuna maiki unaweka kiongeleo tena. He, si ni maajabu haya Wagosha. He, nami nasema nye hamjambo huko mliko, nye hamjambo. Haya masalamu yamenishangaza ya huko watu waiponeka. Hey, na sisi ngoja tuseme watu wa Kitwiru hapo hamjambo. Jamani, watu wa Tosamaganga hapo hamjambo. Hey, wengine wa Kitanzini hapo nye kamweni nye. Hey, sasa ndio tumeanza kufungua ile kipindi na mwenzangu huyu leo Mgosha kaja kavaa hata na libegi. Hey, hii dunia sasa inaishi teknolojia. Mtu kama wewe wa kipindi unavaa madude kama hayo.
Sasa siwezi kupoteza limuda kwa nyie mnayesemaga madogi mnakulaga, kumbe madogi wazungu walikosea, ndio kumbe ni maharage wenyewe wakasema dogi nyie mnayekula umbwa. Kwa hiyo sasa nyie mmezoea tu kushikaga tu vitu vya madogi dogi tu. Sasa si nitakuwa nimepoteza muda. Wewe umepiga nyeusi shati, macho meusi, miwani mieusi, yaani hiyo utafikiri kama ni ile kule kwenu mnatangulizaga ndani mnasemaga ile kaniki. Sasa mapigo gani haya mpaka chini unakandamiza nyeusi? Kuna msiba, si bora hata misiba sasa wanavaa na nyeupe, ni rangi ya amani na matumaini. Hata kwenye lishela maharusi waga wanakandamiza. Ha, wewe.
Wewe kijana una shida gani na mimi? Haya masuala ya ukabila hata libaba la taifa hili alishakataa, na ndio maana wote sisi ni wamoja na kila kitu ni umoja tu. Sasa ukianza kusema mambo ya ukabila, ujue huwaga tunaweza wenzako kujinyonga, tuna hasira kweli. Sasa tuyaache haya mambo, tuendelee kusoma watu taarifa kwa umoja, maana sisi wote makabila mawili, sisi na nyinyi huko kwenu, huko Mumashai Nyanga, wote ni wataalamu wa kurusha ndege, halafu tuna wote ni wataalamu wa ndoike. Tunaweza tukatengeneza bakora inakutandika tu, unakuta umenyolewa usiku na viwembe, ila huwezi kujua. Kwa hiyo tutulie tu, tuende kwenye vipindi vya Mgosha wewe, achana na hisi mambo.
Haya sasa, hello, wakati tunasubiri litreni sasa la kwenda huko, tukapita Lumumwe, tukapita Mlimba, tuko hapa sasa, tumekaa hapa sasa. Lisalamu la kwanza na maarifa. Hongera sana wewe ambaye muda wote uko Instagram, uko Facebook, unajaza mabando tu, hata simu yako haikuingizii kipato. Wewe ni kukandamiza tu manyuzi kutoka asubuhi mpaka usiku na taarifa za udaku, hauingizi kitu kichwani mwako isipokuwa wewe unajazaga tu mabando na nini unawekaga, wakati simu yako ina uwezo wa kukutengenezea kipato cha hali ya juu. Ukaweka bando likawa maximum, halafu likakusaidia kwenye maisha yako. Badilika, weka bando, weka bando upate kiasi, uingize mahela. Kwa hiyo napokupa taarifa na maarifa haya, wewe unayenisikiliza, pamoja na hili limtu la huko kwenye madogi linaniangalia hapa, simu sasa inaweza ikakufanyia maajabu na maisha yakawa yamebadilika. Kwa hiyo uweke bando, posti biashara, posti chochote, watu wataona, halafu watakuungisha.
Kwa hiyo usikae tu na smartphone ukawa asubuhi jioni unaweka bando ambalo halina hata maana, halina hata kazi, halikuletei chochote. Kwa taarifa yako unaweza ukaposti mabiashara kutoka Iponeka na dunia yote ikaona, alafu ukaambia uwatumie, na tena kuna nauli wanatuma wenyewe, wewe na hela wanakupa ya kutolea. Kaaga unashangaaga hapa mjini. Shauri yako, shauri yako.
Usha, mbona umewasahau watu ambao wao muda wote kila sherehe lazima aende? Lazima aende, lazima anunue kijola. Wanaita fijola, wanaita fijola. Kila sehemu nina shughuli, kila siku unasikia nina shughuli. Halafu ndio wanaoongoza sana kuwapiga vibomu watu wao, wanawapiga vibomu. Utasikia sasa naenda kwenye kijola cha rafiki yangu ana birthday. Sasa kwa wiki utakuta unatengeneza birthday kama 10 au 8 au 5 au 2. Kwa hiyo kila weekend ni shilingi 30,000 anatupa. Asuke aende, umpe na hela ya kwenda kutunza pale mbele. Tunawapa salamu, mbadilike, mtunze maarifa. Kwa kabisa napoongea, mtunze maarifa kwa kweli. Hela sasa hivi ni ya kutunza. Kumbuka kuna usee baadaye. Sasa nyinyi mnaenda huko kucheza muda wote, hata wakati mwingine tunaona hawafai hata vimwana ndani. Utaona tu mtu hii ya kukalia nini, anaichezesha moja, anachezesha la pili, halafu baadaye anaanza kuyapiga kama mtu anataipu kwenye kompyuta. Vitu vinacheza, yani wenyewe wanaita muscles. Hata wazee wa zamani hawawezi. Sasa hivi hata vitoto vinacheza vidogo vidogo, vimeshaiga, vinaanza kuchezesha haya wanayokaliaga, yanacheza yanapishana, yanacheza yanapishana, yanacheza yanapishana. Ndio kisasi hiki kinatupa hela, hakijui hata kufanya nini. Ndio maana watu wengi wanakuwa tu ni shemudaling na kupiga.
Mengine yakufikie wewe ambaye umesomeshwa na wazazi wako, umepewa lidhamana sehemu, umeenda huko kufanya makazi kwenu, hali yenu unaijua, lakini umeanza kwenda na marafiki sasa. Wewe ni marafiki tu. Nyumbani kwenu wazazi waliwalea wawili, mpo 10, mpo 6, nyie mnashindwa kuwalea wawili, mnakandamiza tu raha kwenye mabaa. Unasema zungusha mupage na mugosha yule, mupage na alenkema yule, yani be he. Sasa kumbuka ndugu yangu, utarudi nyumbani peke yako. Ni kama tulipokuwa tukisoma shule za sekondari. Leo unakumbuka wako wapi? Majanga utapata mwenyewe, hautapata majanga na mtu mwingine. Kumbuka nyumbani, kumbuka ndugu, kuna kuisha. Sasa utapata matatizo, marafiki hawawezi kusaidia. Achaka kukandamiza maugimbi huko na raha na starehe. Haukusubiri, muda ni ukuta. Yatafika mambo, muda umri umeshaenda, alafu ukakosa hata kasehemu kakufanya mambo. Sasa salamu hii sisikilize vizuri, maana tunakwambia sio kwamba hatukupendi au tunakuonea wivu na maisha yako. We kandamiza pensi, fanya kitu kwa kiasi. Unaweza ukapanga kwa mwezi, ninaweza nikatoka mara moja mara mbili, ili kutunza akiba ya vitu ambavyo vipo kwenye haya maisha. Jitahidi sana ufanye starehe, lakini kumbuka nyumbani ulikotoka, maana kule ndio kuna chemchemi ya uzima wako na uhai. Hata mambo yakikwama unarudi nyumbani. Sasa wewe endelezaga kuvaa vipenzi kila weekend, unatoka unasema zungusha zungusha, mwisho dunia na muda utakuzungusha, halafu ndio utajua kwamba hukufanya kitu, unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu akukupa riziki.
Ni sasa tumeshapita tuna sasa we Msukuma, sasa hivi tunaingia kwenye maandaki yale ili tuweze kufika Lumumwe. Tukitoka hapo Lumumwe tunaenda ndani ndani huko karibia tufike. Sasa umeongea jambo la msingi sana hapa. Huto tudude ambato tumetoka huko kwao tumefika huko tunatamba. Halafu niwakumbushe, Ndio hutu tunatunga tu mimba, alafu tunaanza kusahau watoto kwa ajili ya starehe zao. Baadaye watoto wakija wakifanikiwa, wanaanza kusema ho, sijui huyu kama nani nani yule ngali juzi hapa amenini, ameokoa watu wetu wale. Unaanza kuona ni mtoto ni proud kabisa. Sasa tusiwasahau hawa nani watoto. Unaenda baa unaweka mtoto unasahau, atakusaidia baadaye. Very much. Na ndio nawakumbusha sasa, ukishaona umeweka mtoto na ukajua ni wa kwako, mulee tu. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi utaweza kutoboa namna ya kumlea mwanao. Usikatae, maana huwezi kujua lile lifumbo ambalo Mungu kaweka ndani yake. Huenda sasa akaja kuwa ni mtu mkomi ambaye ni mkubwa. Sasa utatokea wapi? Mpende mama yake, mpende na mtoto, sio unakataa tu. Unakataa, unakataa nini? Alafu baadaye uanze tena kuja kusema ho, huyu mtoto huyu alimtajiri ila mimi hanikumbuki. Wewe kama ukukumbuka akukumbuke wewe na. Chukueni mubebe majukumu. Siku hizi tu vijana hatubebi majukumu, ila tunabeba majukumu kununulia watu na watu utubia huko mtaani, halafu mwanao unamwacha.
Mnyalu, umeongea hapa mpaka napata hata husuni. Ni kweli kabisa. Sasa kuna watu wengine twenyewe kazi yao kila mtu tunamfahamu. Ukisema hivi anasema sasa sikiliza, huyu ni ndugu yangu, sijui nini nini. Ukiwa unataka una shida connection, yule rafiki yangu bwana, na ni ndugu. He, message inaingia sasa, ni ndugu, sijui wamesikia, yule ni ndugu yangu, sijui ni ndugu ya, yani kila mtu yeye anamjua ni ndugu, na hata anapomuelezea anamuelezea kana kwamba ni ndugu yake. Kila mtu ni ndugu yake. Yule bro namjua, anafanya kazi fulani, hata ukiwa una shida, kumbe ni uongo mtupu, unapoteza muda wa watu. Mambo mengine kama hujui, tunakupa maarifa, usiseme, utakuja kupata shida alafu watu wasikusaidie, wanajua unaujua yule mkubwa.
Sasa natubisi sasa, we hauli Mnyalu, maana nyinyi ni wabaili, bora hata sisi tukisafiri mkate mkubwa pembeni, hata ukikuta pepeta nao unakula. He, nalifuru sana, tunalipenda sana Abagosha Abasukuma, tukisafiri na limkate likubwa. Lakini nyinyi watu wa huko nani, sijui umesema kwenu wapi Kitwiru, wewe Mgolole Mkigo, hauwaga hamli chakula ni kwanza. Sasa ndio tumalizie hapo. Wewe unayesema kila mkubwa unamfahamu, una connection yote, mbona tunakuona tu hapa hapa mtaani? Kwa nini tusikuone huko? Nyie ndiye sawasawa na wale watabiri wa nyota. Oh, nimetabiri nyota ya kwako itakuwa, wakati yeye ni mtu masikini. Ukiuliza anakwambia hawa wenyewe wana masharti, wanasema niishi hivi. Kuna mtu ambaye hapendi nani utabiri wa kwake na awe ana maisha mazuri. Mkome kusema mnafahamu.
Watu tunatopenda kukandamizaga magari ya watu. Kikipewa gari, yani mji mzima utajua. Mafuta hakajui bei yake, lakini ni kuwasima asima tu magari ya watu, ni kutembea tu kila nyumba, kila sehemu. Hana hata jambo la kufanya yeye akipata gari. Hey. Sasa kwa siketi, hakajui hata service. Kanamaliza mafuta ya watu yote. Kama sisi tuna magari tunagonga, lakini katafungua vioo vyote ili watu tuwajue kwamba nako kanaweza kuendesha. Sasa tunawaambia mkome, mnayependa magari ya watu, mununue ya kwenu, sio unakandamiza matairi unayajua wewe. Unapenda tu kufimba wewe, service unaijua, si ununue na wewe ya kwako. Kwa nini mpende kukandamiza magari ya watu na vioo? Unafungua fumbi halafu unarudisha haujaliosha wewe.
Sa unanisema na mimi wewe veve, unanisemaga na mimi niko hapa hapa nipate mauchungu eh? Maana na mimi ni miongoni mwa vijana ambao hawana gari. Kwa sababu wewe una gari ndio uniseme hivi mimi vibaya we? Haya mambo umeyatoa wapi? Lakini ulichosema ni kweli, mupendage kununua magari ya kwenu Na hata ukipewa zamana ya kupewa ligari, umepewa mafuta full tank, umeyatumia nusu. Jasilisia sasa. Sio unaonaga utamu kugonga kagia magari ya watu, halafu na mafio unafungua una, kwa mfano huko wanaotoka kwenda Iponeka huko, umetoka lisenta la mchele pale katikati wanaita Ifoza pale, umekwenda na ligari lako mpaka huko wapi wanakuita Madete sijui, unarudisha gari chafu wakati sehemu ya kuosha iko pale darajani. Wewe nye ukome magari ya watu.
Kumbe na wewe uli miongoni mwa hao. Sasa na wewe uko miongoni mwa hao sasa. Acha ikuume na wao sasa, iwaumize na wao. Ujumbe tumekandamiza sasa umefika. Ukome sasa magari ya watu unapenda tu uendeshaje. Ha, wewe. Mugosha, hata tairi lenye hujui bei gani, halafu unaanza kupenda tu kuendeshaga magari ya watu. Na tule twingine tunapenda sana kuchukuaga tu simu twa watu, unabeti. Ukibeti unashinda hela yote unakula. We kazi kugongea, unagongea bando, unagongea simu kila siku ya kubetia. Sasa unafanya kazi gani wewe? Ukibeti acha kusumbua watu. Nyela, kwenda kubeti beti na hela unashinda. Ukome na wewe.
Ni matamu sana. Kuna twingine twenyewe abagosha je, abagosha balinkeba. Yaani kuna twingine twenyewe kazi yao kuuliza tu, he, alo, vipi bwana, hii simu bei gani? He, hebu tuone hii mwezi ujao lazima nikulipe, lazima nikulipe. Haya, akikuona sasa hata umevaa ka kiatu kakukimbilia, hey, hii ni bei gani? Unamtajia kabei. Ukishamtajia kabei anasema yaani huwa unaagiza wapi uniagizie? Unamwambia. Ukishamwambia bwana tayari ni kutuagize, anaanza chenga nyingi. Acheni mambo. Ukiona kitu kizuri kione tu. Mambo ya kusema bei gani nikulipe wakati unajua ka uwezo hauna, huu nao ni uongo. Uache ubadilike, vitu vya tamaa viishie moyoni ili watu tusikusome. Ehehehe. Likipindi sasa linaisha, tunaimba tu sasa wimbo wa samani, tunawakumbusha wale watu mawimbo ya samani sasa. Nawapa salamu bora kwa salamu za wagonjwa waliolaza mahospitalini talini. Ajuaye Bwana Mungu kwa mzima kuwa mfu, mgonjwa kuwa salama, tunawapa pole. Alafu kuna liwimbo lingine lilikuwa yasema kiuno changu chaniuma maumivu tele, dawa ya maumivu, dawa yenye nguvu, dawa ni dawa no. Lakini ukiachilia na hiyo mbali, wakati tunaendelea kutembea na likipindi limeisha, tunaburudika. Anasema msafiri asili yake chini Tanzania. Alafu utasikia ile ingine anasema saluji chapa tembo kutoka Mbeya Cement Company. Ala la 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 la.
Bimjamaa wewe ni mkorofi. Ili kipindi limeisha, tumeshakandamiza. Ngoja na mimi nikumbushege kama ya zamani unaweza kukumbuka. Anasema kwangwa ngwa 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 Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ngwa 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 ngwa. Eh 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 eh. Hivi sasa ni saa 7 kasorobo. Tuonane wiki ijayo. Yeah.
Habari ya weekend kwa mliotanguliza na kukandamiza ugimbi. Leo niko peke yangu kama mnavyoona kwenye lijumba la ufalme Iponeka la kwangu, mkafikiri ni maskini. Na leo lile lenzangu Ninakohoa kidogo. Nina mafua, nilipiga lindoige wiki hii weekend. Na amini na nyie Jumatatu mlikuwa mnaiona nyeusi. Leo tuna watu wamekuja wameongezeka, na kila mmoja anakandamizaga taarifa la kwake. Yule mlaumbwa kwake, tumepata lingine linatoka huko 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 Unyagoni huko nalo litakuja. Halafu tumepata Mumeru tena huko, sio no, hili limuchaga lenyewe nalo litakandamiza taarifa za habari huko huko. Ni kuwatambulisha tu sasa. Seme thank you kwa nyie majamaa ambao mpo tayari kusikiliza kutoka hapa Iponeka. Tunao wengine wenzetu, na leo taarifa kila mtu anakandamizia huku huku. Masalamu ya kwanza na taarifa ya kwanza. Salamu wewe bodaboda ambao mnatupakia asubuhi, halafu hata hamjapiga mswaki, mnavuta mafuta na likoti lenyewe hujafua wiki mbili tatu zilizopita, halafu kale kahewa ingawa tunakapata lakini hatusemi. Mwanze kufanya liusafi, mnatupa tabu. Oga, vaa vizuri, pulizia perfume, ujue wewe hiyo kazi ni ya msingi na muhimu, unabeba watu wakubwa. Sasa asubuhi tu unaanza kutunukishia tu vitu vyako. Kwa nini hamjipendi? Ninaomba mjipende, biashara yenu iwe nzuri, maana mmeanza kutukera, hamfui hata majaketi, kaarufu kama kauvundo. Acheni tabia, mkome. Angalia limuda linaenda haraka, na leo hatuna mbwembwe nyingi, tuna wageni wanne, kwa hiyo taarifa zitasomwa sehemu mbalimbali. Mimi niliufunguzi tu, ni kuletea liufunguzi mezani. Tutakuwa sehemu yine kwa watu wote, watajitambulisha wenyewe. Munyalu naye anasomea huko, anaitwa kwao Kitwiru huko sehemu walipo. Alafu huyu tuliyesema ni walikanda la kaskazini huko, naye atakandamiza taarifa lake. Kwa hivyo nipende kuwahusia wengine, niwape masalamu. Sasa tumetoka kwa bodaboda. Wewe unayeamka asubuhi ni msusi, na unajua kabisa unapowasuka wenzako lazima waweke kwenye mapaja, lakini unaamka hata usafi hujafanya, unamng'ang'aniza tu mwenzako akae kwenye mapaja aanze kusuka. Fanya usafi na wewe dada, ili wateja wako wakija pale wakukute mazingira safi, sio unamkandamiza tu mwenzako hata usafi haujafanya. Na mkome, mbadilike ili mazingira yawe ya usafi na upate wateja wengi sana. Tunayasema haya kwa sababu mtaani yapo na tunapenda watu wote wawe ni mtu ni afya. Hili dawati ni la uchungu kukurekebisha. Upende usipende, tutakunyoa na taarifa tutakupa. Utake usitake, utapokea na taarifa sasa tumekupa ili tuweze kuweka mambo sawa. Kama unavyoniona mzee wa Iponeka, leo napiga makanzu, kesho napiga makofia, na leo nipo katika himaya yangu. Unaweza ukasema si msafi, nimetandika na nukia hata perfume. Pulizeni ka perfume, kwani bei gani? Ni lazima unukishie wenzako. Hata kamswaki tu kenyewe haupigi vizuri, kurupu kurupu. Utakosa hata machumu kwa watu kwa sababu ya wewe ulivyo. Sio mwenzako anaongea na wewe, anageukia pembeni, anasikia karu. Kutoka Iponeka, Mauchele, Mauchele.
Wenyenye kamwene, leo ninawasalimia kabisa, niko na bibi yenu yuko pembeni hapa kabisa. Na leo tumefua tofauti na limsee liko Iponeka huko. Mimi nimekuja huku na yeye yuko huko, lakini mafasi tumefanana kabisa, hata mkiangalia kutofautisha nani mazingira. Leo yendifwe nimevaa kanzu mno, yani nzuri. Halafu na bibi yenu yuko pembeni hapa makini kabisa, ananiangalia. Na hii imekuwa nafasi ya muhimu, ila yeye tu nitamwambia aongee machache, maana ni mke wangu na nimeamua aone ninavyokandamiza maujuzi na maarifa ili watu waweze kupata knowledge ya thinking capacity nye. Karibu.
Jukuu zangu kamwene, mimi ndiye bibi yenu kama babu alivyosema, lakini nimemzidi sauti kuliko yeye. Hiki kipindi cha maarifa kama mnavyomuona alivyo, ndiye mimi nikiwa nikimsongea ugali, meseji inaingia.
Nikiwa nikimsongea ugali ndio ije aweze kupata nguvu. Sema tu bibi yenu nilipataga breakdown ya sauti kidogo, lakini kwa maarifa haya mnayotusikiliza, meseji inaingia tena, itakuwa bibi baba mdogo ananitafuta. Kwa hiyo nawaambia kama mnavyoniona ni binti mrembo, yeye ameshazeeka. Muwe mnasikiliza haya maarifa. Na mimi leo nikasema ninaona wivu tuambatane na mzee wangu kusoma taarifa ya habari, ila mimi ni bibi yenu. Hongereni sana kwa kutega sikio na watakieni mdumu kama sisi.
Kabibi kenu mmekaona nikajanja, message sinaingia tu, lakini ndio tunapata ujumbe wa kuwafumilia hawa ni wafiumbe fasaifa. Taarifa za leo tunaongelea utanashati, usafi, mavazi ni maridadi. Hata kama una kashati kamoja kapake kapige pasi, uwe msafi. Huko taarifa za Msukuma nimesisikia hivi vibodaboda hivi haviogi, vichafu vyote na vyenye vinakaa mbele ya upepo, halafu wewe umekaa nyuma umepuliza perfume, kakiongea hata mswaki akajapiga au tukutuku tukutuku. Ile ni kazi. Iheshimu, umebeba watu, wewe likoti ufui muda wote, utatuambukiza magonjwa. Na bibi yenu anasikia, muage wasafi sasa. Hili ni tumeleta taarifa kwenu ili siwafikie sasa. Hiyo ni ofisi kama ofisi zingine, mnaleta hayo mambo yenu. Kwani unashindwa kununua kapafyumu hata ka 2000 ukanukia? Kwani unashindwa kutengeneza ili koti ukafua vinguo vikanao? Na ndio maana vinakosa hata wateja. Mubadilike. Tunakandamiza hizi taarifa kwa huzuni kabisa, watu ambao hawajipendi. In English push shadow we say a personal hygiene. Kwa wale watu waliosoma madarasa ya juu huko kabisa, ninaposema nani hii nini, nasema personal hygiene. Msafi ashimu, sio mnakwenda kwenye mnapekua pekua mtaani, mnavaa vaa vya ajabu, mnaweka na filasta, ndio maana mnaonekana sio waaminifu, alafu mnasema mnakosa watu wa kuwapigia simu. Uaminifu ni usafi na jinsi unavyoonekana. Vijitu vingi vinasahau ofisi zao vikijua kwamba vitapendwa. Wewe kama ujipendi na ofisi lako, unafikiri watu watahudhuria? Tunasoma taarifa kwa masikitiko makubwa, mnasema mnalogwa, kumbe mnajiloga wenyewe. Mubadilike sasa kuanzia leo. Na bibi yenu hapa anajua usafi tuliokuwa nao wewe ni visitandadi kabisa, na biashara zetu zinaenda. Unalogwa na nani? Na ndio maana tumeongeza sasa wakandamizaji wa taarifa zingine za habari, wengine sasa kutoka huko kaskazini, mwingine tumemtoa huko, mtawasikia. Leo tunapiga juu juu za anga za juu, perezu perezu, ndoige ndoige, mpepetu mpepetu, ili taarifa siwafikie. Hatuna maneno mengi, wageni ndio wanayo. Bye kutoka Kitwiru na bibi. Kwa niaba ya Limsukuma, kwa niaba ya mke wangu ambaye yuko pembeni, nimepewa mamlaka mapana mapanuzi makubwa na yuko Limsukuma ambalo liko liiponeka huko kwenye lijumba lake. Sasa tunawaleta wasaidizi wetu wawili tutakao kuwa tukisoma taarifa. Mmoja anaitwa Petero, hili lenyewe ni rihindi likikandamiza. Kuna limutu lingine tunalileta kwenu linatoka kaskazini huko. Huyu mtu nye mwenzenu nye Arusha pale jamani. Huyu atakuwa anaitwa mwenyewe anasema sijui Limasawe. Haya, tunawaachia waje wa karibu nao watusaidie kukandamiza. Kitwiru ndipo tunapotokea na bibi, tunawakaribisha hawa na ndipo tuliposomea litaarifa la habari. Karibu Petero, karibu Masawe, Masawe yuko huko kwao, lakini lipetero liko India, litakuwa likikandamiza kutoka India. India kama upajui, nalo linataka kuleta maarifa. Bibi yenu ananiangalia hapa nilipokandamiza, maana anajua nilimulasameni nene ndi mtanashati kabisa, akaona wivu na yeye aje pamoja na lisauti lake. Ameona napokandamiza ili thamani ya mapenzi kwake iongezeke. Ninafanya kazi, tusisitize ufanyaji wa kazi ili tuweze kuwa salama kabisa na mazingira ya manyumbani kwetu. Bye.
Kwanza wenyewe wameshaelewa kwamba hili li sauti na lafudhi ya wapi. Napenda kuwasalimia katika jina la Christmas, maana karibu tunataka kwenda kuhesabiwa. Mimi ni mmoja wenu, mnaweza mkaniita kwa jina lolote, lakini nimeshaongezwa katika ili dawati la maarifa. Tukumbuke tu tuna siku 30 na 16 hivi ili tuweze kwenda tukahesabiwa. Lakini katika nimepata bahati, maana nilikuwa nacheza ukogo chuga dance wala hata sikuajiliwa, lakini naona nimeletwa katika likipindi hili la maarifa. Yaani maarifa ya jamii hapa ni kuweza tu kukandamiza tu yale mambo ambayo ya msingi ya kibosho pale kona, unapotaka kwenda hai, ukienda kwa Morombo kabla hujafika Katiti, ndio nitakuwa nikileta habari huko. Kwa hiyo wale wote tuko pamoja. Kama unavyojuaga babu, sisi ni wazee wa kumwagiliaga moyo bobo. Yaani toka tunaanza kukua, tunaona migomba, tunaona ndizi. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu. Hata wale vijana wanaoimba furaha ni kulewa na marafiki. Sisi toka akina Kimaro Mangisina tunamwagilia moyo. Na alafu sherehe yetu huwa ni kubwa. Sisi hatunaga dogo. Hatuna dogo, tumebakiza siku chache. Twende tukafanye mambo ambayo tumeyafanya na pesa tulizokabidhiwa ili tuweze kuishi vizuri. Kwa wakina Bobo wote mlioko Mwanza, mlioko Shinyanga, mlioko Morogoro, anzeni kutengeneza gari zenu kuja huku. Mimi nitakuwa naitwa Mzee Kimaro, baba wa ile nini, sio Roshoro, bwana nimesahau inaitwa nini, Kiburu. Nitakuwa AKA Kiburu, mzee wa Chuga Dance. Nami nikikandamiza baadhi, maana nimeajiliwa mwishoni mwa mwezi wa 12 tu. Mwishoni wa mwezi wa 12, acha nichezee yope yope yope, nimepata ajira. Kwa hiyo huku wajiandae, watu wa Moshi naambia mjiandae, mtakunywa yani mpaka mshangae. Hakuna furaha na marafiki kukumbiana figo ikiferi. Mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Andaeni, andaeni, andaeni makoo yenu tu. Lakini kidogo kabla sijamwachia mwenzangu, nikandamize tu habari. Wale mnaozoea kucheza chuga dance na kuvalia suruali huku vijana, tumesha wachoka. Hiyo ni tabia sana mbaya, hata ukionekana lakini tunaonekana ni wajanja, lakini babu unavaa suruali huku chini ni pana, halafu huku imebana, halafu tena utakuta wakati mwingine sitting operator zinaondoleaga. Kwa hiyo nitakuwa nikileta mambo machache machache na kusisitiza yenye umuhimu, lakini kuvalia suruali kule, ndugu zanguni, muache, mnatutia aibu. Sisi ni watu wajanja sana wa kaskazini.
Ushi, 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 ushi. Ukiona tu rangi yangu mimi ndiyo utajua natokea wapi. Nitaweka kibao kimoja, hata kama unaponiangalia hapa unajua mimi ni Mjaluo wa Abilo Sanisa. Yaani utakuta mtu anataka kuleta zake na mimi niko hapa nimeingia, nitasoma taarifa yote mpaka watu wote wataona kweli hii ni Mjaluo. Na mimi ni Mjaluo, ninatoka Uarabuni, mpaka watu watasema du, kususundurukuju si mchezo. Umaskini huu utalia mpaka lini? Basi na mimi nitakuwa hapa nikikandamiza taarifa za maarifa. Sina mengi ya kusema kama Nyalu na yule aliyotualika. Ni kukandamiza tu, ni kukandamiza nyusi, ni kukandamiza tu. Sasa sina mengi ya kusema. Wale wote tunayopatikana kanda ya nyanda za juu huko magharibi, ninaanza na Gwitilio, Ninaanza pale Basimat, pale mpaka ya Kenya na Tanzania. Ninaanza na watu wa Tarime. Ninaanza na watu wa Mugumu Serengeti. Ninaanza na watu wa pale Msunguko, huku kwenda Musoma, huku kwenda Tarime. Mimi ninataka kuambia, nitasoma taarifa zote za Kwitilio. Ukae hapo hapo. Wiki ijayo tunaanza kukandamiza. Ninawaasa wewe Mjaluo unayekuwepo usikilize taarifa za maarifa ili uweze usiimarishe sabuni. Mimi niko na limtu la Kilimanjaro kwa ajili kuletea hii taarifa. Bye bye bwana.
Dawati la maarifa tumerudi, maana tulikuwa Qatar huko kusikiliza habari za mpira, ila Brazil ndo he iye na kaondoka. Salamu za kwanza, neno hujafa hujaumbika linatuhusu sote, mimi, wewe, sema tu dikitensi lake bado halijafika ili kuweza kufanya kazi kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu. Hujafa hujaumbika ni shida ya wote, inaweza na wewe ikaja ikakukuta kwenye maisha ukalia. Jifunze, usicheke mtu baada ya kupata haya,
Asante, tumerudi tunamwaga sasa habari za pili au taarifa ya pili sasa.
na wewe inaweza ikafika. Hujafa hujaumbika.
Furaha yetu haijawahi kutegemea pesa au vitu, tulishawahi kuvikosa vyote tukaishi na thamani yetu ilidumu bila kuteteleka. Sasa na wewe usiabudu sana pesa ukasahau utu na watu, utatumbukia.
Nyingine bela ya udatu inasema hivi: wanadamu wameandika tabia zetu mioyoni mwao bila kuandika amri 10 za Mwenyezi Mungu ili siweze kuwaongoza. Wamesahau kuandika amri 10 zitawasaidia na haya ya kwetu yatawapeleka motoni. Kutwa wametuandika sisi, wanashindwa kufanya maendeleo. Na wewe sasa usijali ya watu, uweze kusonga mbele. Andika ya Mungu, mengine yanakuja.
Ya nne sasa, fanya kila unaloweza kwa nguvu zako zote, kisha muachie Mwenyezi Mungu afanye yaliyobaki. Mambo ya kwenda kwenda kwa waganga, wapiga ramli, wapiga bao, watakumalizia vihela vyako vya kuenda kula na familia yako. Unaenda kudukua na kupiga mabao na kupiga ramli ya nini sasa? Wewe fanya kila unachoweza, nguvu za Mungu zitakuandama na wewe na baraka zake zitakuwa pamoja na wewe.
Ndugu unayetusikiliza, kuna muda utapata, kuna muda utakosa, kuna muda utafeli, kuna muda itabidi uwe mdogo kama kale ka kidonge ka Piriton au sisimisi. Kuna muda utalia, kuna muda utatafakari. Ni muhimu ukiwa kwenye hizi nyakati umkumbuke Mungu wako, usikate tamaa. Wakati wako utafika, utaangaza, utasonga mbele, halafu watu watasema ndiyo yule ambaye tuliyekuwa tukimuona. Acha kuhangaika kupiga kifua, mpe Mungu nafasi.
Eki kwenu sasa ulonzi leswela bela nyingine chukua akili yako wewe ni kama likiwanda kinachozalisha maarifa. Uonekane mtu mbele ya watu, usikubali ichezewe kizembe kizembezembe tu. Jaribu kuweka maarifa kwenye akili yako ili watu waweze kukuona na wewe. Kwa hiyo watu wakikuona wewe kama ni mzembe, waache na uzembe wao, lakini utaonekana mzembe kama wewe mwenyewe ni mzembe, unakuwa upo upo tu. Ndiyo hayo tu, mengine tunaendelea nayo.
Hapo sasa umeongea unofu sana, kwa sababu umetoka huko wapi, Qatar Airways, na umekuwa mzungu sasa, Msukuma. La mwisho, usifarijike kuwa na marafiki lukuki kama idadi ya nywele kichwani mwako. Wakati pindi upatapo matatizo unagundua umebaki wewe na nywele kama upala au likichwa kama upala, kama babu anapika ugali na moshi unatoka. Kumbuka kwenye maisha uko peke yako, utafight wewe mwenyewe ili uweze kutoka kwenye hayo maisha Na sio watu watakao kusaidia. Siku hizi watu wameondoa upendo kabisa mioyoni mwao, wanajijali wao. Fanya kazi, uweke akiba ili uweze kutoboa kwenye maisha yako wewe mwenyewe, uachane na kupiga piga simu. Asante sana, tumemaliza. Tuonane wiki ijayo.